الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، وصلنا إلى قول الشيخ: والأمر بإيجاد الفعل أمر به وبما لا يتم الفعل إلا به. نعم. الآن هذا بسيط، يتكلم عن موضوع ما لا يتم الواجب إلا به. هذه قاعدة مشهورة جدا، ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. بس kitu chochote ma la kitu chochote la yatimu ambacho kwamba la yatimu haitimii alwajibu kitu cha wajibu illa bihi isipokuwa kwa hicho kitu, fahuwa wajibu, basi hicho kitu pia nini? Wajibu. Mfano wewe umeambiwa lazima uswali Ijumaa, na Ijumaa msikiti uko pale, kwa hiyo lazima ufanye nini? Utembee. Kwa hivyo haitotimia Ijumaa yako mpaka ufanye nini? Utembee. Falmashi swara wajiban, falmashi liljumua wajiban. Lakini kwenye nasi, kwenye Qur'ani kuna sehemu imekwambia imshi, yajib alayka an tamshi, la. Lakini madamu umeambiwa kuna Jumaa, basi tumekwambia pia kutembea imekuwa. Hadha albab yatakalam an dhalik. Alhamdulillah bisuhula, yani lafat dawarat. Yaqul الشيخ والامر بايجاد الفعل, na amri ikija bana utaoa, usio na haraka ndugu yangu. Kila kitu itakuja time yake bwana. Umezubaa yake huko darasani kabisa. Akwambia shekhe, wal amru bi ijadi alfi'li, na amri ya kuzua ya kufanya jambo, amri bi iktisabi alfi'li, ukiamrishwa kufanya jambo, asema shekhe, amrun bihi ni amri ya kufanya nini? Ya kufanya hilo jambo, wa ish wa bima la yatimu alfi'lu illa bihi, na pia ni amrisho la lile jambo ambalo haitotimia ile jambo ambalo umeamrishwa, ay al-ma'mur lan yatimma al-ma'mur illa bihi, isipokuwa kwa hilo jambo la pili. Tumeelewana? Tumeelewana? Ha? Hajaelewa. Ha, akwambia Sheikh, al-amru bi shay, ukiamrishwa ufanye jambo, basi kama umeamrishwa ufanye hilo jambo na umeamrishwa pia ufanye jambo jingine ambalo hili jambo la kwanza halitotimia isipokuwa lile la pili. Basi ndio hiyo. Al-amru biijad al-fi'li. Haya rakizu. Wal-amru biijad al-fi'li, na amri ya kufanya jambo, amrun bihi ni amri ya hilo jambo, wa bima la yatimu alfi'lu illa bihi, na pia ni kama umeamrishwa kufanya jambo jingine ambalo hili jambo liloamrishwa halitimii isipokuwa kwa hilo la pili. Sawa? Ai bima la yasihu. Fa ukiambiwa kama tulivyosema pale, عندنا shurutu alwujubi na kuna shurutu siha. Min shurut sihhati as-sala, as-sala wajiba, sio? Wala tasihu sala illa bil wudu. Tukwambia fal wudu wajib. كيف صار الوضوء واجب؟ لأنه لا تتم الصلاة إلا بال، فصار الوضوء واجب. حتى من دون أحاديث أخرى، kuna hadithi nyingine طبعا، kuna hadithi nyingine, kuna dalili nyingine, lakini kuna kitu kinaitwa taaddudul adilla. Dalili kila zinapokuwa nyingi ndio bora. Bwana, hii dalili ya kwanza nzuri. Sasa dalili ya kuwa udhu ni wajibu, tuna dalili nyingi. Tuna dalili nyingi, miongoni mwao ni hii. Akwambia kwa sababu Bwana Mtume ametuambia la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, Mwenyezi Mungu hakubali swala ya mmoja wenu akipata hadathi mpaka afanye nini? Atawadha. Kisha kwengine umeambiwa swali, wa aqimu salata. Sasa tufanye hiyo, tukwambia swali. Amri ya kutawadha imetokana na amri ya kuswali, kwa sababu Bwana Mtume amesema swala haitimii isipokuwa kwa kutawadha. Bwana Mtume hajakwambia kutawadha ni lazima, yeye amekwambia tu swala haitimii isipokuwa kwa kufanya nini?
Kutawadha, basi kutawadha imekuwa ni lazima. Tumefahamu vipi? Al-amru bi shay'i amrun bihi wa bima la yatimu ashay illa bihi, au bima la yatimu dhalika shay illa bihi, sawa, au bima la yasih. Dalili nyingine ya wajibu wa udhu, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Sasa tuna dalili mbili, kuna na dalili ya tatu na ya nne wa hakadha. Kwa hiyo taaddud al-adilla ni kitu cha kawaida kwenye usuli, utazoea. Asema Sheikh, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kal amri bis salati, oh ndio hiyo. Kal amri bis salati, kama amri ya kuswali, amrun bit taharati almuaddiyatu, amrun bit taharati almuaddiyati ilaiha. Kama kuamrishwa kwa swala ni amri ama ni kuamrishwa pia kufanya nini? Kujitahirisha, ile tahara ambayo inasaidia katika kufanya nini? Katika kutimiza swala. Kisha akwambia fa inna salata, kwa hakika ya swala, la tasihu biduni tahara, haisihi bila nini? Bila tahara. Sawa? La tasihu salatu bidun tahara. Sawa? Hii inaitwa ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa ish. Haya, hata tuwatajie jambo jingine. Hii ni ma la yatimu alwajib. Kuna kitu kingine, kuna kaida nyingine wao husema inaitwa ma la yatimu wujubu alwajibi. Ma la yatimu wujubu alwajibi illa bihi fahuwa laysa wajiban. Fahuwa laysa wajiban. Ma la yatim, hapa ni kaida hii ni ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wazi. Hii kaida nyingine ambayo ifanana kwenye alfadhi upande wa kaida, lakini hukumu tofauti, kwamba ma la yatimu wujubu alwajibi illa bihi falaysa biwajibi. Kitu ambacho haitimii uwajibu wa jambo ambalo ni wajibu, ule uwajibu hautimii isipokuwa kwa hicho kitu, basi hicho kitu si lazima. Uwajibu hautimii. Unajua kuna kutimia kwa uwajibu na kuna kutimia kwa lile jambo lenyewe la wajibu. Kuna tofauti. Umeelewa? Madhubut. Ma la yatimu wujubu alwajibi illa bihi falaysa biwajibin. Mfano kuna wakati wa swala. Swala ingia sanga, swala ya dhuhuri ingia tuseme saa 6:30 mfano yani, sio? Uwajibu wa swala unakuja saa ngapi?
بعد الزوال.
Time ikiingia fala yatimu, fahimu, ifhamuni, ifhamuni.
Kingi.
Fala yatimu wujubu salati illa bizawal. Fala yatimu wujubu salati, مش لا يتم الصلاة، طبعا لا تتم الصلاة، نعم، لكن أيضا لا يتم وجوب الصلاة إلا بالزوال. هل الزوال واجب؟ Yani wewe lazima ufanye bidii mpaka zawali ingie? Huwezi, haikuhusu aslan. Fahadha yusamma shurutul wujub. Hii ni katika shurutul wujub. Sasa shartul wujubi laysa biwajibin. Shartul wujub laysa biwajib. Mfano mwingine zaka. Zaka kuna niswabu, mmesoma nyote. Kuna niswabu, sio? Shurutu wujubi al-baqara ish? An takuna al-baqara kam? 30, madhbut. Ha, wewe una 29. Tutakwambia lazima ufanye bidii mpaka afike 30. Hadha hu. Hadha hu. Lam yatim. Lam yatim shurut wujubi az-zaka. Lam yatim shurut wujubi az-zaka. Wala naqul annahu wajib alayka an tutimma. فشروط الوجوب ليست واجبة على المكلف. شروط الوجوب ليست واجبة على المكلف. Tuko pamoja? Wal amru bi ijad. Kisha sema shekhe, wa idha fu'ila bil bina'i lil maf'ul. Someni, angalia ni vitabu jamani. Wa idha fu'ila, asli ilikuwa ya Imam al-Mahalli haijatiwa haraka, ndio maana akakwambia wa idha fu'ila bil bina'i lil majhuli, lakini nuskha yangu amekwambia pale fa ina dhamma, sio bil bina'i lil majhuli, yani kuweka tawdih, hamaanishi wa idha fa'ala, shaelewa eh? Yani wa idha fu'ila, wa idha fu'ila bil bina'i lil maf'uli ay al ma'muru bihi, yani lile jambo ambalo limeamrishwa likifanywa, asema yakhruju al ma'muru, anaondoka yule aloamrishwa, yani yule mukallaf. Yakhruju al ma'muru ay al mukallaf, sio anil uhda, anil uhda, kutokana na ile alaka. Uhda ni yale makubaliano, ama uhda ni ile alaka. Mimi kuna siku niliyotajia kaida juzi, sijui kama kwenye mukhtasar, ilikuwa ni kaida kwenye masala gani, nikamwambia Ashari'u idha ghayya hukm, pale tulipokuwa tuzungumzia kutia mkono kwenye nini? Kwenye ndoo. Ikiwa huna uhakika, je, imetahirika ama si tahir? Msahau. Akasema ashari'u idha ghayya hukman bighaya la yakhruju almukallafu an uhdatihi. Tulitumia ile neno hapa. Kwambia uhda maana yake ni ile kutaallaq, ni ile alaka baina ya mukallaf na amri, ama alaka baina ya mukallaf na ile taklifu. Sasa akwambia shekhe, wa idha fu'ila bil bina'i lil maf'uli ay al ma'muru bihi, lile jambo ambalo limeamrishwa likifanywa, natija nini? Akwambia yakhruju al ma'muru anil uhda, yule aloamrishwa anatoka kutoka na ile alaka ile ambayo jambo ambalo lilikuwa limemfunga, tukwambia lazima uswali wewe. Ukisha swali tukwambia khalas, ushajifungua kutokana na ile alaka, sawa? Ama ile ahadi ulioweka baina yako na Mwenyezi Mungu kuwa bwana, mimi nitaswali ya dhuhuri, basi ukishafanya tukwambia umetoka kwenye nini? Kwenye ile ahadi, sawa? Kwambia anil uhda ay uhdatil amri, uhda ya nini? Ya amri. Asema shekhe, wa yattasifu alfi'lu bil ijza, na kile kitendo kinasifika kuwa kimetosheleza. Yani ukiswali kwa masharti na nini na nini ukatimiza, atakwambia khalas ajzaati salatu, swala imetosheleza. Marhaba, la ilaha illa Allah. Wa maana al-ijza huna yaqul salima min al-iqabi indana fi madhhabina أن هذا في خلاف طويل عريض وكلام طويل عريض. معنى الإجزاء kwetu huwa ma salima min al-iqabi ama al-uquba. Tukisema imetosheleza, yani ma salima min al-iqabi faqad yajibu al-qada. Jambo tunaweza kusema kimadhehebu yetu kusema sahhati sala wa ajza'at, lakini yajibu al-qada, lakini baadaye lazima mfano
Swala nia tayammum ile.
faqdu tahuraini ama tayammum kwa zile sura ambazo tumezisoma kwenye safina, tutakwambia angalia bwana, swala imeswihi, lakini yani swala imeswihi kumaanisha hutopata dhambi kuwa hujaswali, sawa, lakini baadaye lazima ulipe. Kwa hiyo imetosheleza kuwa wewe sasa upate dhambi, kisha baadaye zikija yale masharti tutakwambia lazima ufanye nini? Ulipe. Tumeelewana? Naam. Farq bainana wa baina baqiyati almadhahib, yani ajib. Hai, asema shekhe, alladhi yadkhulu fil amri wan nahi. Sasa hii wama la yadkhulu, hadhihi tarjama, sio ameandika hivyo kwani ama la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, kwambia hii hadhihi tarjama ndio ameandika alladhi yadkhulu fil amri wan nahi wama la yadkhul. Sasa yeye akwambia, wajua haya mambo yanahusiana na usuli. Sasa akwambia wale watu ama yule mtu ambaye anaingia katika amri, yani ukisikia amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu, ni watu gani ndo anaamrishwa? Hata zungumzia hii hadhihi tarjama, hii ni tarjama, yani hii ndio anwani. Akwambia shekhe, maana maelezo, akwambia yadkhulu fi khitabi llahi ta'ala almu'minuna, wanaingia katika khitabu ya Mwenyezi Mungu nani? Waumini. Yadkhulu, wanaingia fi khitabi llah, katika khitabu ya Mwenyezi Mungu almu'minuna, wanaingia waumini wote wanaingia katika khitabu ya Mwenyezi Mungu, yani wamekalifishwa na sheria. Kwa muumini yoyote utamwambia bwana, angalia, aqimu swala, unaingia wewe, lazima uswali. Atu zaka, unaingia, lazima utoe zaka. Akiwa atakataa atapigwa vita, atakuja hakimu atamwambia njoo uswali, atamlazimisha swali, atamlazimisha itwaje, atoe zaka, atamlazimisha afunge. Akiwa afunge atamfungilia mbali, atamfungia kwenye chumba, hakuna chakula, hakuna nini, lazima itabidi atie nia. Fanyaje mzee? Asema Sheikh, yadkhulu fi khitabi llahi ta'ala almu'minuna, wanaingia kwenye khitabu ya Mwenyezi Mungu nani? Waumini. Wasayati alkalamu fil kufari, na itakuja maneno kwa makafiri inshallah, baada ya muda atazungumzia makafiri. Asema Sheikh, wasahi wasabiyu walmajnunu ghairu dakhilina fil khitab. Wasahi, na yule mtu alosahau, na yule mtu alofanya nini? Alosahau. Wasabi, na mtoto mdogo, walmajnuni, na nani? Wenye wazimu, ghairu dakhilina fil khitabi, hawaingii kwenye nini? Kwenye khitabu. Taban hapa maana ya sahi ni kubwa, sawa? Maana ya sahi hapa yametumia neno sahu, lakini kuna annasi, alghafil, wote wanaingia hapa. Na tofauti, kuna tofauti ndogo ndogo za kilugha. Wao wenyewe wanakwambia kuna farq baina sahu wa nisyan. Wanakwambia ati asahu ni kusahau lakini kudogo, yani alghafla an ma'luma, Muayyana, lakin yatadhakkar bi adna tanbih, ni kusahau maalumati muayyana, lakini yule mtu akikumbushwa kidogo tu anafanya nini? Anakumbuka. Hadha yusama asahu. Amma nisyan ni mtu asahau kabisa, mtu amesahau, amesahau, yani hata ukimkumbusha kwamba mimi sikumbuki, amesahau, amesahau. Hadha yusama nisyana. Sawa? La ilaha illa Allah wahdahu. Anasema Sheikh, wasahi, mtu alosahau, wasabi, na mtoto mdogo hata kama ni mumayiz, mtoto mdogo hata kama ni mumayiz, yani hajabalighi. Asabi almurad huna ay ghaira baligh, ghairu baligh, yule ambaye hajabalighi. Sawa. Yaqul wal majnun, na mtu ambaye ana wazimu, ghairu dakhilina fil khitab, hawaingii kwenye nini? Kwenye khitabu. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh, lintifai taklif alaihim, lintifai taklifi alaihim, kwa kukosekana kwa taklifu juu yao. Sawa. Kwa sababu gani? Tutazungumzia hao wote watatu, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Asahi lam yukhatab lianna sahu yunafi alilm. Wana asahu ama alghafla ama nisyan, zote hizi zinakhalifu nini? Zinakhalifu elimu. Mpaka wametoa mfano na mfano sijui itakuwa kuchekesha. Almuhimu, acha tutoe tufahamiane. Angalia, lau utamwambia mtu la tatakallam fi salati wa anta sahin, la tatakallam, wewe usizungumze katika swala ikiwa umesahau. Usizungumze katika swala ikiwa yani kama ambavyo mwambia hivi, bwana, usizungumze katika swala ikiwa wajua na hali yako umesahau. Maana ukimwamrisha ile wewe umwambie usizungumze katika swala, maana yake nini? Yajua yuko katika swala, sio? Kisha wakati huo usema amesahau, kuna mgongano. La tatakallam maana ايش? Anta taarif, yani maana usizungumze, lakini maana yake nini? Maana yake ni kuwa wajua unachofanya. Mimi nikikwambia usizungumze, maana yake ni wajua unachofanya. Kisha nikikwambia wa anta sahin, sahu na muktadha kalami la tatakallam, kuna mgongano. Umeelewa ama hujaelewa? Umeelewa? Yani kuna mgongano baina ya neno lako la tatakallam na neno lako wa anta sahin. Kuna mgongano mkubwa. Kuna tanaqud, haiwezekani zikakutana hizi ibara mbili. Manake kauluna la tatakallam maana yake ni kuwa ya usizungumze, yani hali ya kuwa wajua. Kisha wa anta sahin, hali ya kuwa umesahau. Haiwezekani kuwa wewe unajua na wewe umesahau wakati huo. Sawa. Sasa kwa sababu ya hiyo hakuna taklifu bila kujua wewe taklifu yoyote. Mfano yani uambie bwana, wewe lazima umwabudu Mungu mmoja, hata kama hujui dalili. Kama qul wallahu ahad. Yani wewe hujui dalili yote, hujawahi kusikia kuwa kuna Mungu mmoja, lakini lazima bado umwabudu. Sisi kwa Ashaira tukwambia la, haiwezekani. Haiwezekani. Manake umemkalifisha kwa jambo ambalo yeye halijui. Basi haiswihi. Ingawa kuna khilafu, yani kuna maelezo ya Ahlus Sunna. Tamam, rayida. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Amma as-sabi wal majnun wan naim was-sakran, hawa wote hawakalifishi na sheria. Maana yake lau ingekuwa hawa watakalifishwa na sheria, basi wanyama pia wangekalifishwa. Wewe maana yake tofauti yani ikiwa mtoto utamwambia lazima aswali, asiposwali apata dhambi, basi mnyama pia mkalifisheni. Na hakuna mtu yasema kuwa mnyama amekalifishwa na nini? Na sheria. Kwa nafsi, kwa sababu hiyo hiyo utaona mtoto akalifishwa na sheria, majnuni akalifishwa na sheria, alolala akalifishwa na sheria, asakrana akalifishwa na sheria. Aina. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama sakrani, mara nyingine utaona sakrani ataambiwa, kwa mfano amekosea, basi atachukuliwa iqabu. Ameacha swala kwa ajili alikuwa amelewa, atachukuliwa iqabu. Amevunja somo kwa ajili alikuwa amelewa, ataambia lazima ile somo alipe. Wa hakadha ila kwa nini? Taghlidhan alayhi, taghlidhan alayhi. Tulia, ikiwa amekunywa kusudi, lakini hakujua maskini, piga yeye ameona chupa maji meupe meupe, akajua maji ya kawaida, akaenda akapiga, kumbe mzee ni maji yale. Mara huyo mzee hajielewi, time yote swala ikapitambia hadaiwi swala. Sawa. Asema shekhe, lintifai taklif anhum, Kwangu ni anhum, si alaihim, afwan, lintifai taklif anhum. Kisha asema shekhe, wayu'maru sahi ba'da dhahabi sahwi, wayu'maru sahi ba'da dhahabi sahwi anhu bijabri khalali sahwi, na anaamrishwa yule alosahau, sawa, yule alosahau, na mfano wake ni yule alolala, na mfano wake ni yule alolewa kwa kusudi. Sahi huna yadkhulu an-naim wal wasakran almutaaddi bisukrihi. Yaqul wayumaru sahi, na anaamrishwa yule alosahau baada dhahabi sahwi, baada ya kuondoka kwa kule kusahau kwake, anhu bijabri khalali sahwi, alipe ama azibe yale mapungufu ama ule upungufu wa kusahau. Wewe umeata swala, madamu umekumbuka, tukwambia lazima ulipe. Kwa nini bwana? Bwana Mtume imekuja katika hadithi, sio? La ilaha illallah. Asema shekhe, wa dhaman ma atlafahu min almal, na atadhamini kile alichoharibu katika mali. Sawa? Atadhamini kile kitu alichoharibu katika mali, mtu yoyote. Na hii kudhamini si kwa alosahau peke yake bwana. Laysa lisahi fakat au as-sakran fakat au an-naim, la la la, hii mpaka mtoto, mpaka mtoto, mpaka majununi, mpaka mnyama wako akiharibu kitu analipa. Idha atlafa shay'an, hii hapa wa dhaman ma atlafa min al-mal. Hii kipande cha pili si kwa wale tuliotaja ati asahi faqat au an-naim faqat ama tutaje as-sakran, la, bal hadha yantabiq ala as-sabi wa al-majnun wal-bahima aidan, fala yatawaqaf alayhi at-taklif wala al-bulugh. Nani atalipa sababu? Qad dhakarna hadha sabiqan. Limadha ذكرنا هذا سابقا؟
Chapa ni kitu ambaye hawana akili bado hawezi akajizuia
ما تفهمون أنتم، hamjaelewa? Ha?
Wali
Hao ndio wanamiliki.
Hamuelewi. Sasa angalia, mtoto amekuja akavunja dirisha, mbona alipishwe? Atalipishwa, tunatoa kwenye mali yake mzee. Mimi wali nitatoa kwenye mali yake. Kwa nini? Na mtoto mdogo hana dhambi maskini.
si taklif, mtoto si taklif, lakini yani akalifishi,
Mtoto si taklifu, lakini tunamtoa kwenye mali yake bana.
si anayetoa ni yule wali.
Lakini kwa mali yake, kwa mali ya mtoto,
Inaisha.
ha?
Inaisha.
Bado nyinyi manake usuli bado haijaingia kwenye damu, bado bado bado. Lianna hadha laysa min qabili taklif, laysa min al-ahkam at-taklifiyya, hadhi min al-ahkam al-wad'iyya. Mimi nilipowagawanyia ahkam niliwapa mfano huu, nikamwambia ahkamu wad'iyya hazihusiani na nani? Na mukallaf, hazihusiani sijui na wanadamu ama waliobalighi. Ahkamu wad'iyya zaingia kila mtu. Nikawaambia ndio maana mtoto lazima atatoa, atadhamini akiharibu kitu. Amekuja ameshika simu, ameshika pa akapiga na chini, baba atalipa. Lakini ana dhambi eh? Hatujasema ana dhambi sisi. Al-ahkam at-taklifiyya khamsa, al-ahkam al-wad'iyya khamsa. Min al-ahkam al-wad'iyya as-sabab, sio? Mkumbuka kama mmesahau? Mmesahau, ma turaji'un. Al-ahkam al-wad'iyya sab'a, khamsa. Minha as-sabab. Katika ahkam za wad'iyya ni sababu, miongoni mwao ni sababu. Sababu ya kudhamini ni kuharibu kitu. Sababu ya kudhamini ni kuharibu kitu. Kwa hivyo ukiharibu utakwambia hii tayari ni sababu ya kulipa kitu. Tumeelewana? Jamani, sababu ya kulipa vipi? Ndiyo Mwenyezi Mungu ameweka katika sheria yake. Ukiharibu kitu ni sababu ya kukidhamini kile kitu. Sawaan umefanya kwa kusudi au bahati. Umekuja ukashika simu ya mtu ukaipiga na chini, tutakwambia. Umepita ukaigonga maskini, bahati mbaya, hupati dhambi, lakini lazima ulipe. Lakini ya sipati dhambi. Kwa sababu hadha min gabili al-ahkam al-wad'iyya. Hapa hakuna hukumu ya kitaklifu. Hukumu iliyoko hapa ni hukumu ya kiwad'i. Hukumu yenyewe ni ipi? Al-itlaf sababu dhaman. Al-itlaf sababu adhaman. Tumeelewa ama hajaelewa? Ndio maana hata mnyama wako akija akiharibu kitu anafanya nini? Wewe unaambiwa ulipe. Jamani nalipa vipi? Na mimi mnyama si tukwambia al-itlaf sababu dhaman. Yule mnyama ananasibisha na wewe kama ambaye wewe ndio umeharibu. Sasa utalipa tu. Wal kufar mukhatabuna bi furu'i shara'i. Tutaendelea kutoka hapo. Naona time mbaya.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله أولا وآخرا.